Yeah. Jazz Boy.
Wewe unasikia ameitwa nani hapo mzee? Da, hebu turudie. Ameitwa nani? Unajua mimi sijamsikia jina lake mzee. Nani? Ngoja tumsikie vizuri. Anaitwa nani?
Yeah. Jazz Boy.
Da! Bana hatari sana, unyama sana. Wambasa, Jazz Boy, mtu mbaya, mtu mbadi. Da, huyu mwamba namkubali sana, namkubali kinoma noma mzee wangu.
Akundete magodi konanja giko.
E bana, unyama sana.
Master.
China Master.
Inanipa vibe. Mabibi na mabwana ruka juu. Kina baba kina mama ruka juu. Vijana kwa wasichana ruka juu.
E bana, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ndani ya Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. E bana, kuna mshikaji fulani anaitwa Wambasa, eh? Wambasa Jazz Boy. E bana, huyu mtu mbaya sana. Anafanya mziki fulani hivi. Kuna mshikaji kipindi cha nyuma alikuwa anafanya anaitwa Nkunda Star Shinyanga. E bana, utasema ndugu vile, lakini ukiachana na Nkunda, mimi naona huyu ni zaidi ya Nkunda mzee.
Yeah. Jazz Boy.
Jazz Boy. E bana.
Yeah. Yeah. Jazz.
E bana, anaitwa nani?
Yeah.
Wambasa.
Jazz Boy.
Jazz Boy mwanangu. E bana, huyu mshikaji anakuja kwa spidi sana ninavyokuambia. Yaani katika watu ambao waimbaji wa nyimbo za asili wanafanya wanakuja vizuri, wanakuja na mienendo fulani ambayo mikubwa sana, na watakuja kuwa ma legend wakubwa sana kwenye mziki wa asili. Ni mmojawapo ni huyu hapa Wambasa Jazz Boy. E bana, ni mnyama sana na mkubwa. Yaani mimi mwenyewe binafsi namuelewa na mkubali kwa vitu ambavyo anavyovifanya.
Mimi mwenyewe ananikosha.
E bana, kameramani, yani yeye mwenyewe anamkosha.
Achia ngoma.
E bana.
Akundete magodi konanja giko.
Hatari.
Master.
China Master.
Inanipa vibe. Mabibi na mabwana ruka juu.
Ruka juu.
Kina baba kina mama.
E bana, nisikuchoshe sana, usinichoshe sana. Fuatilia Wakung'aa TV YouTube, TikTok, pia na Instagram na mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. E bana, yote 9 10, yani yote 9, ila hili la 10 ni balaa sana mzee wangu. Tumetembelewa na ujio mmoja mkubwa sana na sio kawaida, yani sio kirahisi rahisi unavyochukulia wewe. Ninavyoongea hivi usichukulie kirahisi rahisi, yani ni kitu kimoja kikubwa sana. Ni sawa sawa leo hii ametoka Mama Samia Ikulu, amekuja mjengoni Wakung'aa TV. E bana, sijui utasemaje siku hiyo kwamba da, hii ni hatari sana. Mimi nisikuchoshe sana na tusiende mbali sana, na sitaki nikutambulishe kwamba huyu mtu ni nani na anafanya ishu gani na yuko wapi na amekuja kujaje hapa mpaka kufika mjengoni hapa. Ye mwenyewe ndo atajitambulisha, ye mwenyewe ndo atajielezea, ye mwenyewe ndo atatiririka. Yaani ule udambu udambu wote tutaupata ndani ya Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. E bana, twende pamoja. E bana, mzee wangu nakuaje?
Salama sana.
Kama kawaida, uko poa?
Mungu ni mwema. Niko poa zaidi ya poa.
E bana, mzee wangu karibu sana, karibu tajiri, karibu sana.
Ninashukuru sana.
Ya, tajiri wangu, mimi nisiwe muongeaji sana kwa sababu Watanzania sasa hivi na imani kabisa wanahitaji wakutambue jina lako, wakujue unafanya nini na uko hapa au uko mazingira haya kwa ishu gani. Kwa majina matatu sijui unaitwa nani mzee wangu?
Kwa majina matatu naitwa Engineer Timothy Alex Mayala.
Okay. Kwa jina AKA
AK yangu ni Mr. Tampe GRP.
Tampage RP. E bana, Tampage, Mr. Tampage RP, karibu sana. Sijui unajishughulisha na ishu gani mazingira haya ya Mwime Mgodini?
Sawa. Okay, mimi najishughulisha na shughuli ya uwekaji wa vibao kwenye migodi yote 13 ya halmashauri ya manispaa ya Kahama.
Okay. Okay.
Naweka vibao vya mialo ili kuweza kurahisisha mialo kutambulika kiumiliki, anayemiliki mialo hiyo.
Okay. Okay. Alright. Okay.
Ndio.
Sawa Mr. Tampeji RP. Sio kawaida yako kwa sababu mimi sio mara ya kwanza kukuona eh. Sio mara ya kwanza na kuonaga mara kwa mara ukiwa unapita barabarani na magari yako karibia. Kuna siku nilihesabu magari karibia 32. Da bana, kuna watu mnabarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Lakini pia na kuonaga na mabodyguard wengine wanatembea kwa miguu kwenye gari zako. Nashangaa umeingia mjengoni humu, umeingia mwenyewe, mabodyguard siwaoni. Tushazoea kuona mastaa wakubwa kama kina Diamond Platnumz, wakina Rayvanny, kina Harmonize na wasanii wengine hata wa nje ya nchi wanafanya vitu kama hivyo. Lakini mimi nashangaa tajiri mkubwa kama wewe, kwa nini umeingia mwenyewe ndani ya Wakung'aa TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media, hukuingia na mabodyguard wako?
Usione nacheka, ujue nina furaha ndani ya moyo wangu.
Okay. Okay. Okay.
Kwanza ninachokiamini mimi ni kwamba wale mabodyguard ni nafasi ya pili ya ulinzi wangu.
Okay. Okay.
Nafasi ya kwanza ni Mungu na nafasi ya pili ni wao.
Okay. All right.
Sasa tumekuja safari moja, lakini tulipofika getini kwa Wakung'aa TV wamejaribu kuchunguza, wakaona mazingira ya Wakung'aa TV ni mazingira rafiki.
Okay. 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 Okay.
Cha kwanza ni mazingira yanayolindwa na Mungu, lakini cha pili Wakung'aa wao wenyewe wana jeshi lao. Kwa hiyo ina maana kwamba wamewekeza kwenye ulinzi, lakini pia wamewekeza kwenye vyombo na wamewekeza kwenye kwa watangazaji kama wewe.
All right. Okay.
Umeona? Kwa hiyo nilichokifurahia, wameweza kuniruhusu na kusema kwamba niingie nifanye mahojiano kwa sababu hawana hofu na sehemu hii.
Ebana Mr. Tampe, Mr. Tampe RP, ebana kuna issue moja ambayo mimi nataka na mimi unisaidie kwa sababu unajua siku zote unaambiwa mgeni njoo mwenyeji apone. Wewe ni mtu mmoja mkubwa sana, ni mtu mmoja ambaye una uwezo mkubwa sana, Mwenyezi Mungu amekujalia riziki, kipato, vitu kama hivyo. Yaani wewe nakufananisha kama na mshikaji mmoja anaitwa Good Love, Chief Good Love wa mitandaoni, anajiposti posti sana Instagram, TikTok, vitu kama hivyo. Na naweza nikasema wewe uko zaidi ya Good Love. Huwa ni mtu fulani anaongea vitu vingi sana kuwashauri vijana kutoka magetoni kwenda mtaani, kutafuta tafuta riziki. Mimi nafikiri kwa kuwa umekuja wewe ndani ya nyumba humu, utanipa ramani na mimi ili niweze kuishi vizuri, nitoke magetoni niweze kuingia mtaani, mzee wangu. Yeah.
Swali lako ni zuri.
Okay.
Siku zote huwa tunazungumza binadamu wote ni sawa, lakini ndani ya ule ubinadamu Mungu ameweka vitu kwa kila mmoja wetu.
Okay. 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 All right.
Umeona? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitajizungumzia namna Mungu ambavyo ameweza kunipa uwezo wa kuweza kufanya mambo yangu na nikaweza kufanikiwa.
All right.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni ubunifu.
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 Okay.
Mimi nimesoma na ukiachilia mbali kusoma, nina taaluma isiyo kufa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini pia nina kitu ambacho kila kunapokucha ama giza linapoingia ni lazima Mungu aseme na mimi.
All right.
Kwa hiyo nikizungumza hivyo ninazungumzia ubunifu.
Okay.
Serikali ina fursa nyingi sana inazozicreate kwa watu wa Tanzania.
All right.
Na fursa hizo hazijadili kwa mtu mmoja.
All right. All right.
Ina maana kwamba zinahitaji akili pana ili kuweza kuzifikia.
All right.
Na moja ya akili hiyo mimi Mungu amenibless.
Da. Ebane.
Kwa hiyo kila kunapokucha najipambanua.
All right.
Mfano, nimeingia baada ya kufanya research kwenye migodi, nikatambua kwamba kwenye migodi kuna fursa.
Okay.
Na moja ya fursa zilizopo ambazo mimi naweza nikazifanya ni kuhakikisha hawa watu tunawawekea mabango ya mialo ambayo yatawatambulisha, umeona, kiumiliki, lakini pia na zile kazi wanazozifanya kwamba wako halali kiserikali. Kwa hiyo hawatabuguziwa. Tumejaribu kucheki nao, tunawashawishi, tunazungumza nao, then wanafanya. Kwa hiyo ina maana kwamba ile ni moja ya fursa ambayo binadamu anatakiwa kuifanya. Lakini ukiangalia unaiona ipo kiudogo, ukiingia ndani kuifanya unaiona ilivyokaa kiukubwa zaidi. Imekaa kama taasisi.
Umeona? Kwa hiyo ni moja ya fursa, lakini ukiachilia hiyo tu, kama ulivyouliza swali kwamba huku tuko mgodini na almost kuna migodi zaidi ya 13 kwenye hii manispaa ukiachilia Shinyanga vijijini.
Okay. Okay.
Umeona? Lakini ukikaa kwa mawazo na kumshirikisha Mungu, umeona, utaona fursa zilizomo.
Okay.
Umeona? Kuna watu wanafanya uchenjuaji wa dhahabu wanahitaji gloves.
Okay.
Kuna watu wanafanya uchenjuaji wa dhahabu huo wanahitaji gumboot. Kwa hiyo kwa pamoja tunaita zile ni safety precaution ambazo zinawafanya wao wasipate madhara, wasipate maradhi, umeona, na kadhalika. Kwa hiyo hizo zote ni fursa kwa kijana. Kwa hiyo ukizitazama na ukazitengenezea mfumo, utaona kwamba zinakuzalishia rizati gani na watu watakutazama na utaishi maisha yasiyokuwa ya bugza kwa kupitia hao hao.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninaamini kitu kimoja
Okay.
ambacho nataka kuzungumza na vijana wote, yani wa Tanzania hii.
Okay. Okay.
Nachokiamini ni jambo moja kwamba kila kitu unachotaka kukifanya usikifanye kwa udogo.
Okay. Okay.
Cha kwanza kikuze, halafu uendelee kukitengenezea ubunifu ambao utaendana na taasisi ama wizara iliyoko mbele ya kile kitu unachotaka kukifanya.
Yeah.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba serikali ipo kwa ajili yetu, na tukifanya yenyewe iko wazi na kushika mkono.
Okay.
Na kwa sababu kuna taratibu ambazo binadamu ama watu tunatakiwa kuzifata, basi tunatakiwa kufuata protocol.
Okay.
Kama nilivyokueleza, mimi nimesoma.
Okay.
Kwa hiyo ninafuata protocol zote.